Yes, bana, mambo vipi? Siku nyingine tena leo tumekutana kwenye ZAKAZI Podcast ikiwa bado tuko kwenye season yetu ya kwanza na hii ni episode yetu ya tatu. Kama ambavyo nilikwambia kwamba season 1 yote itakuwa tunazunguka kuweza kuzungumza ama kupiga story na watu mbalimbali ambao wanatokea kwenye manispa yetu ya Kahama. So leo, ladies and gentlemen, niko na mwanadada hapa. Mambo safi, mzima, uko poa kabisa.
Poa, mambo mzima. Poa.
Ni mara yako ngapi kusimama mbele ya kamera kama hivi kuhojiwa watu wakuone kama kwenye social media hivi?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwaje?
Mara ya kwanza ilikuwa kipindi nimeajiriwa kwa Mariam Food. Ndio tulikuwa tunahojiwa wahudumu, changamoto zetu.
Kwa hii ni mara yako ya pili.
Yeah. Ila kusimama kama mimi ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Mara ya kwanza ilikuwaje? Ulikuwa unajisikiaje ile mara ya kwanza ile? Sasa hapa huko unajua kuna namna ambavyo mtu anakuwa anajisikia akiwa amesimama, anaona kabisa hapa ninarekodiwa, ili jambo litaenda labda kurushwa somewhere na nini.
Kwa kweli kulikuwa kitu cha kunishangaza, pia nilijisikia amani kwamba kumbe naweza nikaulizwa nikajibu hivyo. Kwa hiyo nilijisikia vizuri na kujiamini pia.
So kwenye ZAKAZI Podcast hapa waga tunapiga story, si ndio? Story ambazo pia tunaamini kuna wengine watakaoweza kuziona na zinaweza zikawasaidia katika safari zao kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema Mashikolo.
Neema Mashikolo.
Ndio, ni mzaliwa wa Geita.
Mashikolo. Mashikolo bwana, Mashikolo, mimi ni Msukuma.
Ndio, mimi
Mashikolo kuna namna naelewa neno lakini nashindwa kutranslate vizuri. Mashikolo yani mavitu.
ni mavitu yani. Yeah.
So nikikuita Neema Mavitu nakuwa niko sawa.
Yeah, uko sahihi kabisa.
Kabila gani wewe?
Mimi Msukuma.
Msukuma.
Ndio.
Una Christmas ngapi duniani?
Krismasi ngapi? Na Krismasi 22.
22.
Yeah.
Wache. Kwa hiyo wewe ni sahihi tukikuita mtoto wa Bukubele.
Ni sahihi kabisa.
Na wewe makuzi yako yamekuwa makuzi ya namna gani? Umekulia wapi? Umezaliwa wapi kwanza? Umekulia wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Sengerema. Yeah.
Na kukulia Sengerema kule kule.
Sengerema pia.
Okay, so 2025 guys ambao mnaangalia hapa ZAKAZI Podcast, hii episode tunaifanya mwaka 2025. Kwa hiyo na Christmas 22, toa 2025 toa 22, hapo tunapata 2003 fulani hivi, sio?
Yeah.
Kumbe hesabu ziko vizuri. So Sengerema ndo uliko kulia pia.
Ndio.
Elimu yako
Elimu yangu kwa kweli mimi nimeishia form 2 tu basi.
form 2.
Yeah.
Hapo najua utapata story hapo. La saba umemalizia wapi?
Huko huko Sengerema.
Sengerema. Na ilikuwa ni mwaka gani?
Be?
Ilikuwa mwaka gani?
2014.
14. So baada ya hapo ukajiunga kidato cha kwanza 2015,
Yeah, lakini nilijiunga yani tulihamia Segese rasmi 2015.
Kwa hapo ndo form 1, si ndio?
Ndio.
Maisha yako ya shule ya msingi yalikuwa vipi? Wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa namna gani wakati uko shuleni?
Wakati niko shule. Mimi malezi yangu kiukweli. Yaani ni mtoto wa bibi sana. Sijakaa na wazazi hivyo.
Sababu nini?
Be?
Sababu nini ambayo ilifanya usikae na wazazi?
Nafikiri tu ni maamuzi ya wazazi wenyewe. Maana ilikuwa ikifika kipindi cha sikukuu tunaambiwa tukaone wazazi, then tunarudi kuendelea na majukumu ya masomo tukiwa na bibi hivyo.
Wazazi walikuwa wako wapi?
Huko huko Sengerema, sema tu ni vijiji tofauti.
Kulikuwa na ugumu gani wa maisha bila wazazi?
Hapakuwa na ugumu kwa sababu kila nilichokuwa tunataka tunapata kwa wakati.
Watu wanasema bwana, kuna muda unajua ile shuleni wanasema kwamba bwana, mlete mama yako, mlete baba yako, we mama baba wako mbali.
Walikuwa wanafika kwa wakati kwa sababu ni vijiji jirani. Kwa hiyo haikuwa ikichukua muda kwamba kuna changamoto yoyote wasifike kwa wakati.
Ukajiunga sekondari mwaka 2015 Segese, si ndio?
Ndio Segese Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere sekondari. Ni private ile shule ama waga ni serikali?
Hapana, ni ya serikali.
Nimekuwa nikisikia sana shule ya Mwalimu Nyerere maarufu sana.
Ni ya serikali.
Maisha yalikuwaje shuleni?
Maisha yalikuwa vizuri. Ndio.
Hapo shuleni ulikuwa mwanafunzi wa namna gani? Shuleni tunakuwa na zile unakuta hao wanakuwa wanajiita team vitu fulani, umeelewa vizuri, wadada hao wanne wanajiunga, wanajiita sisters nini nini, sio? Wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa namna gani? Na kama ulikuwa katika picha kama hiyo, ilikuwa vipi yani?
Hapana, kiukweli mimi ni mtu ambaye sipendelei sana marafiki. Na yani nikiamua kufocus na kitu kimoja ni hicho hicho. Ni shule na mimi, nyumbani na mimi. Shule na mimi, nyumbani na mimi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni shule tuongee fresh hivi. Lakini sio kama masuala ya makundi makundi, hapana, sio mtoto wa hivyo.
Ni nini ambacho kimekujenga kuwa mtu wa namna hiyo na uliweza vipi kuepuka usiwe mtu wa makundi wakati ule?
Mimi nafikiri tu ni malezi niliyokulia kwa bibi yangu. Wow.
Okay. So hayo ndo akafanya bwana makundi makundi na wewe ikawa hapana.
Hapana. Na nikikutambulisha kwamba kwa mzazi wangu wewe ni rafiki yangu.
Ujue kweli ni rafiki.
Ni rafiki. Yaani ni kweli mpaka mzee mwenyewe atasema wewe ni rafiki yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe una marafiki wachache sana? Au ilikuwa ni wakati ule, sasa hivi wameshaongezeka, sasa hivi ni wengi?
Hapana, mpaka sasa hivi niko hivyo. Yaani ukiona rafiki mmoja ni huyo.
Huyo huyo. Du, hatari. So umetuambia umeishia form 2. Nini kilitokea?
Kilichotokea ni changamoto za hapa na pale katika familia yetu.
Zipi hizo? Kama hutojali, lakini kwa sababu tuna imani kwamba vitu kama hivi bwana.
Nitadokeza kiufupi. Mzee wangu bwana alipata changamoto. Alikuwa anadaiwa benki pesa nyingi tu. Kwa hiyo akawepo amefanyaje, amekimbia. Kwa hiyo ili kusolve hilo jambo, mimi kama mtoto wa pili katika familia yetu, ikabidi nisimamie biashara zake ili kuweza kulisolve hilo jambo.
Bwana, pole sana. Kilikuwa kipindi cha namna gani?
Kilikuwa kigumu kwa kweli, kwa sababu kutoka kuishi kwenye nyumba nzima, mimi na mama, I mean, mimi na mama na wadogo zangu na dada zangu na ndugu na jamaa hapa na pale ambao tulikuwa tunalea pale nyumbani. Yaani kilikuwa kipindi kigumu sana. Kutoka kuishi kwenye nyumba kubwa mpaka kuishi kwenye single. Unaelewa?
Hatari sana. Kwa hiyo hapo kwani mpo watoto wangapi nyumbani?
Tuko watoto 9.
9. Kwa nini wewe ndio usimamie biashara? Wa kwanza wa kiume wa kike?
Wa kwanza wa kike alikuwa ashaolewa.
Alikuwa ashaolewa. So waliobaki wewe, alafu wanaokufuata wote wa kike wa kiume?
Kuna wa kike na wa kiume.
Wa kiume. Wakati huo ulikuwa na umri gani? Sababu unakabidhiwa biashara bwana za mzee, wewe ndio ambaye unatakiwa uweze kuziendesha.
Nilikuwa na umri mdogo kiukweli. Sema tu sijui ni kama neema, sielewi, lakini tulifanikisha hilo jambo, deni liliisha.
Wakati ule, wakati yanaendelea yote hayo, nataka kufahamu wewe ulikuwa unajisikia nini? Kwa sababu kwa yule mtoto ambaye anapenda shule anakuwa na lakini unajua mimi natamani muda huu niwe shuleni, niwe nasoma, naendelea na nini.
Kwangu mimi sikuona kama ni changamoto kwa sababu nilikuwa namwangalia sana mama yangu.
By the way bado yupo mpaka sasa.
Yeah, bado yupo.
Mzee naye pia yupo mpaka sasa.
Alirudi. Alirudi.
Alirudi baada ya kuwa msala umeisha. Ile struggling ile ya kipindi hicho ili kujenga kwa namna gani?
Ilinijenga nisiamini katika mahusiano yenyewe. Nisiamini sana. Hivyo. Pia
Mahusiano ya namna gani sasa hapo? Unazungumzia yani mahusiano ya namna gani?
Ni kama hivyo, yani mzazi, baba yangu mimi amwache mama katika issue kama hiyo. Utakuwa na upendo hapo?
So yani tafsiri yake ni kwamba mzee ali escape kuescape ule msala wa lile deni la benki, akawa ameacha familia huku nyuma.
Ndio. Ndio.
Hakukuwa na ile kuaga kwamba bwana mimi naenda kujinanili.
Hapana.
So nyinyi ndio mkabaki mna struggle na ule mkopo. Wazee wakaja kuwa wanaisumbua familia. Tupe story moja wakati ule, hata siku moja ambayo iliwahi kuwa kashkash kweli, yani kwa sababu ya hayo masuala ya wazee wa mikopo.
Ah, Naomba tu nisiliongelee kwa kweli. Tunamshukuru Mungu lakini.
Mmepavuka pale. Sawa. So baada ya hapo sasa mzee karudi. Alirudi mwaka gani?
Alirudi 2023.
2023 kutoka 2015. Si ndio? Maana yake form 1 2015, no, form 2 2016, then 2023 ndo amerudi. Ile deni mmeshalimaliza kabisa pale.
Ndio.
Mlikuwa mnaishi wapi sasa? Umesema chumba kimoja, lakini tunatamani tufahamu ilikuwa ni wapi sasa hiyo?
Hapo hapo Segese.
Hapo hapo Segese. Bwana. Aliporudi alikuwa anaangalia kwa sura gani? Nimewahi kuangalia tamthilia moja inaitwa Kombolela. Bwana Kobisi aliuza nyumba ya nyumbani kwa kauza nyumba alafu kaenda huko amemshinda, amerudi akawa ameushusha uso chini, mikono nyuma. Mzee yeye wakati anarudi pale anajua kabisa kwamba bwana this family bwana niliipitisha kwenye kipindi kigumu. Alikuwa mzee wa namna gani? Aliporudi alikuja vipi?
Kiukweli alivyorudi, mimi kwanza nilikuwa kazini, nilirudi tu nikamkuta, tukasalimiana hivyo.
Akasema nini?
Sikutaka hata kumuuliza, maana si unajua wakubwa. Sikutaka kumuuliza kiukweli.
So ile struggle ikakwambia kwamba usimwamini mtu. Mapito yale akakwambia usimwamini mtu.
Usimwamini mtu pia isiwe, yani ni ile kuna maisha baada ya watu. Na kazi haziwezi zikasimama kwa sababu wewe sijui umefanya hiki. Maisha lazima yaendelee.
Usimwamini mtu bwana. Mimi nataka nisimamie hapa kwenye usimwamini mtu. Chapter ya kwanza ilikuwa ni kama introduction hivi, au sio? Tukufahamu kidogo, tumekufahamu the struggling kidogo na maisha ya pale mwanzo mpaka hayo hapa ambapo umeweza kufika kwenye kutuelezea kidogo. Hebu twende kwenye usimwamini mtu. Tukuzungumzie sasa wewe kidogo hapa, utupatie madini katika historia. Mwaka wako wa kwanza kuingia kwenye mahusiano serious kabisa, sasa niko kwenye mahusiano guys, bwana, I'm dating someone, ilikuwa mwaka gani?
Nilipigwa tukio.
Tupe hiyo.
Ni ile
Ngoja kwanza tuanzie, tusifike kwenye tukio, tuanzie hapa kwanza kwenye haya mahusiano.
mi bwana.
Mara ya kwanza kabisa una feel kabisa nafsi yangu kuna mtu namuelewa.
Sasa kuna mtu namuelewa.
Ilikuwa 2022.
2022. Ilikuwaje? Hebu tupe kidogo hiyo.
Ilikuwa vizuri tu.
Yaani ilikuwaje? Yaani ilikuwaje mpaka ukajikuta umeingia kwenye mahusiano?
Sio kwenye msala. Sio kwenye msala.
Kwa hiyo yale sio mahusiano, ile ni mzaha.
Ulikuwa ni msala ule.
Ilikuwaje?
Angeniua yule mbwa.
Bana. Ilikuwaje?
Yalikuwa tu yani ni mahusiano fulani kwamba unaona kabisa hapa kuna future. Lakini haikuwa hivyo. Na tuseme tu Mungu hakupanga.
Ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni
Huko huko Segese.
Segese bado, si ndio? Mlikutanaje?
Tulikutana kazini kwetu.
Kazini kwetu pale kwenye kazi ambazo kwanza simamia sasa. Alikuja kama mteja ama
Alikuja kama mteja.
ikawaje?
Ikaja tu alini approach.
So ile ilikuwa mahusiano yako ya kwanza.
Yeah. Ilikuwa ni mahusiano.
Nimekatisha hapo, ulikuwa unajaribu kuniambia alikuja akakuapproach.
Tukakubaliana hivyo.
Mkawa kwenye mahusiano.
Tukawa kwenye mahusiano.
2022 mpaka mwaka gani?
Ndio. Mwaka huo huo tu tukaachana.
Mwaka mmoja.
No, sio mwaka, ni miezi.
Miezi kama mingapi?
Miezi 3.
Miezi 3. Bwana, Mbwa yule alikufanyaje?
Nilimfumania kwa kweli, yani. Nilimfumania afu nikapigwa.
Yaani wewe ndio umefumania, alafu ukapiga na aliyekupiga nani?
Alafu nikapigwa.
Ye mwenyewe.
Alikuwa na mshangazi.
Bana. Ilikuwaje hiyo siku ya fumanizi yani?
Ile siku ya fumanizi, Nilihitaji kuonana naye, chenga zikawa kibao.
Mm. Mm.
Kumwambia baby, nahitaji kuonana na wewe, kuna vitu nataka tuzungumze.
Mm.
Maana aliniambia swala la ni yani nifanye utaratibu aje nyumbani atoe barua, atume sijui barua posa yani yenyewe.
Mm. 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 Mm.
Kamwambia kuna vitu inabidi tuongee kwanza.
Mm.
Akaniambia kwa leo hapana. Kaambia kwa nini? Mi nitafunga mapema kwa ajili yako ili tu tuonane tuongee, baadaye ndo naenda nyumbani.
Mm.
Yule bwana alikataa kata kata.
Mm.
Sasa mimi nakuwa kama vile sijui nina machale hivi.
Mm.
Moyo ukawa tu unanisukuma onana naye, onana naye, yaani lazima uonane naye.
Mm. Mm.
Uzuri nilikuwa napajua nyumbani kwake.
Mm.
Nikasema ngoja nifunge mapema, nikachukua boda, nikaenda hadi pale, fika pale, ndio akawa hayo mambo.
Mm. Ukamkuta na mshanga. Ah, na mlikuwa resi miezi 3 mmeshafikia mpaka kwenye kunanilii kwenye mambo ya posa.
Bwana,
Inaonyesha wewe mlikuwa resi ama ndio ilikuwa ni ile kuna kitu unasemaga kwamba penzi linapokuwa liko mwanzo na kuwaga liko hot, yani kunakuwa kama kuna
hapana, ni ile yani tulikuwa tunaaminiana sana, namuamini na yeye ananiamini.
mm, mm. So ukafika pale ukamkuta na mshangazi, uligonga mlango.
Sikugonga mlango, yani ni nyumba kama zina madirisha kwa nyuma, nilitaka ni sikumtumia message yani, nikasema ngoja nipite kwa dirisha nimgongee ili anifungulie.
Uh-huh. Uh-huh. Eh, eh, usiku au mhm.
Ilikuwa usiku mida ya saa 3, maana kazini pale tulikuwa tunafunga saa 4.
Mm. Mhm.
Nagonga hafungue, nagonga hafungue.
Mm. Na ushajua yumo ndani. Mhm.
Nimeenda baadaye nikasema ngoja nigonge kwa nini? Kwa geti. Kwa geti bahati nzuri nilikuwa na mpangaji mwenzie ndo alikuwa anaingia.
Mm. Mm.
Maana lile geti lilikuwa linafunguka.
Mm. Ukaingia. Ukamkuta red handed na mshangazi.
Bwana.
Ehe. Vagalanti lilikuwaje hiyo siku? Watu wanatolewaga nywele zile. Pigo zinatoka nywele, ruka kule. Wewe ilikuwaje siku hiyo?
Ilikuwa kawaida, nilipigwa tu kidogo, nikasema
Aliyekupiga nani sasa? Yaani natamani kujua.
yani ile yani kwa nini unanidanganya hivyo, si unaelewa ni ile kupani.
Eh, eh, eh. Wewe ndio ambaye ulipanic. Ndio ukawa unamwambia kwa nini amekudanganya. Ukapigwa na umedanganywa.
Sikupigwa sana.
Eh,
Kidogo.
kwa hiyo ulipigwa kidogo. Yeye ndo aliyekuchezeshea kichapo lakini au yule mshangazi.
Hapana, yani ni ile kutuamua hivyo.
Eh, okay. Sasa mshangazi yuko wapi hapo muda huo?
Wako ndani wote, tulikuwa ndani wote.
Mm. Amkufanya ile chagua kati ya mimi na huyu nampenda nani?
Hapana, sikufanya hivyo.
Nimewahi kuwa na mshikaji wangu mmoja alishawahi yeye na dada yani wadada wamegongana kwake yeye, afu akapewa huo mtihani kwamba chagua kati ya huyu na huyu nani ambaye wanaandika. Kwa hiyo ikawa tu vita kama vita pale.
Hapana, unajua njia nyingine au zawadi nyingine nzuri kwa mtu unayempenda ni kumwacha aende kwa anayempenda.
Mm. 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 So wewe ulikubali kumwacha aende kwa anayempenda.
Yeah.
Do you think yeye alikuwa anampenda yule mshangazi?
Sikujua kwa kweli, maana nilitoka hapo nikablock kila kona.
Eh, maisha mengine yakaendelea. Ehe, mahusiano yako ya pili?
Mahusiano yangu ya pili niko single.
Mm.
Kwa sasa niko single.
Kwa hiyo 2020 na ngapi ile? 2022.
Bado nabembea yani.
Yeah.
Sijawa kwenye mahusiano serious.
Okay. Mpaka mahusiano kwako yawe serious, una picture vipi? Kwamba haya sasa ni mahusiano serious yani.
Ni mwanaume anayejitoa kwangu, najitoa kwake pia, ananionyesha thamani namuonyesha, mwenye hofu ya Mungu pia.
Mhm. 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 Kwa 2022, baada ile miezi 3 ya mapito, sio? Hajawahi kutokea mtu mwenye kuonyesha thamani kwako.
Hapana, nilifocus na kazi.
Kazi. Kwa kazi ikachukua furaha yako, ikachukua kila kitu chako.
Ndiyo,
So hapo kwenye kazi ukafocus kwenye kazi kwa namna gani? Uliendelea na harakati zipi? Kule kule kwenye kusimamia biashara za nyumbani ama ilikuwaje?
nilirudi Kahama.
Mm.
Ulirudi Kahama. Maanake kabla ulikuwa tayari umeshafika Kahama.
Be?
Kabla ulikuwa umeshafika Kahama tayari.
Kabla
Yaani kabla ya umesema kwamba ulirudi Kahama, maanake kabla ya 2022 Kahama ulikuwa ushawahi kuja.
hapana, nirudi rasmi 2024
Baada ya
mwaka mwezi wa kwanza nafikiri.
Nini kilikuvuta ukasema sasa wacha nitulie Kahama?
Kilichonivuta kama ni mji wenye fursa nyingi, pia ni mji wa biashara.
Aha. Wale wanasema kama mara wengine wanasema kama ni mji wa madini, wengine wanasema mji wa biashara, lakini wazao wa Kahama wanasema bwana hamna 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 kama bwana niondoke nikajitafute sehemu nyingine.
Mzunguko. Siku zote usifanye kazi au ukategemea kutoboa sehemu uliozaliwa.
Kwa hiyo wewe ukaona da mzee hapa mimi ngoja nitulie zangu tu Kahama yani. Kabisa kabisa. So utafutaji Kahama ulikuwa namna gani?
Mimi kwa kweli nilianza kwa kuajiriwa ya kwenye mgahawa.
Kwenye mgahawa. Aha, na kazi jukumu lako lilikuwa ni lipi?
Ilikuwa ni kuhudumia chakula na vinywaji.
Ile biashara ilikuwa.
Ilikuwa nzuri kwa sababu unatoka na tipu hivyo.
So hapo ndo wadada wengi wanapapenda. Wadada wanapenda sana hizo biashara ambazo zinakuwa zina tip.
Inakupa moyo pia.
Wanasema sehemu za biashara kama kwenye mgahawa hivi, hasa ule ambao ni wa hadhi ambao unakuwa unapata paka hizo tip na nini, umeelewa vizuri, kwa sababu ni ngumu sana kupata tip sehemu ambayo ni kwa mama ntilie, sio ule mgahawa wa kawaida ule wa chini chini, sio zile tip na kwenye ule mgahawa ambapo ulikuwa ukipiga hizo issue zako, tip kubwa ambao umewahi kupewa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Nilipewa 100,000.
100,000.
Nililia kwanza.
Ehe. Ilikuwaje hiyo siku?
Hiyo siku
Yaani ilikuwaje jamaa mpaka akasema bwana hii bwana 100,000? Je, alikula chakula cha 300,000? Yaani hao ilikuwa vipi mpaka akupatia 100,000?
hapana, hiyo siku ni of course ni wateja na ambao tulikuwa tunahudumia mara kwa mara.
Mhm. Mm.
Hiyo siku nimeamka asubuhi nikaomba na kawaida ya kuongea na mama kila asubuhi.
Mm. Kwa njia ya simu.
Ananibariki.
Mhm.
Nimetoka nyumbani kaingia tu hivi kazini, sikukaa hata sana, wakaingia hao wateja watatu, mdada mmoja na wakaka wawili wanafanya kazi TANROADS.
Mm. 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 Mm.
Kawakaribisha hivi.
Mm. Walikuwa ni wateja endelevu, yani wateja wenyeji tuseme.
Sio wenyeji sana, wanakujaga kwa wanaishi Shinyanga.
Mm. Ehe. Tupe story. Mimi nataka story. Ehe.
Walivyokuja niliwahudumia, nilimaliza kuwahudumia.
Mm.
Yule kaka akaniita, akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Neema.
Mm.
Nimekupenda tu ghafla, uchangamfu wako, huduma yako iko fasta.
Mm.
Una changamoto yoyote? Nikamwambia hapana, sina changamoto yoyote. Kweli?
Mm.
Sawa. Kaniagiza juisi, nimempatia juisi, nimerudi.
Mm.
Baadaye kaandike bili, maana alikuwa ndo tuseme ndo mlipa bili.
Wataka kuondoka. Mhm.
Bili yao imekuja kama 38,000 hivi.
Mhm.
Akanihesabia 40,000 akanipa.
Mm.
Akaniangalia, mimi nimekupenda tu, chukua hii 100,000 itakusaidia.
Eh bwana yani
Hiyo siku kwanza sikula.
tip kubwa kuliko waliotumia wao.
Yaani kwa kweli, yani kwanza nilimwangalia mara mbili mbili.
Mhm.
Wameondoka, hata ile 2,000 hakuomba.
Mhm. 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 Kwa ikawa 102,000.
Moja na 2,000.
Sawa.
Hata ile yani ile chenchi hakuomba. Basi wameondoka. Kituo cha kwanza nikaenda kutafuta simu, nikachukua simu kumpigia mama.
Mm.
Nikamweleza 1 2 3.
Mm.
Nikamwambia mama, au ni chuma ulete au hivyo. Niambia chuma ulete, alafu mtu akupe hela yote hiyo.
Mm.
Hamna, itakuwa tu labda moyo wake umevutiwa au kukusaidia hiyo.
Mhm.
Kwanza hebu nitumie 10,000. Huwezi amini nikamtumia 50,000 ili yani kujiridhisha kwamba sio chuma ulete.
Mama we. Kwamba yani Ehe.
Alifurahi kwa kweli.
Mm.
Lakini yule kaka alivyo ajabu.
Mm.
Hakuniomba namba.
Mhm.
Unajua sisi wadada.
Mm. Mm. Kwamba unajua hapa.
Hapa nitatafuta baadaye nipewe maelekezo nini.
Mm.
Hakuniomba namba, akaipa ameondoka hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabaki tu kama washikaji akija hivyo.
Umekula Neema? Sijala hivyo, anachela kula hivyo.
Angekuomba namba ungempa?
Be?
Angekuomba namba ungempa?
Lazima.
Eh?
Kwa nini simpe jamani?
Okay, kwamba baadaye maelekezo. Maelekezo kwa ni maelekezo ya namna gani?
Maelekezo yani kwamba yani tuzidi kuwasiliana hivyo.
Mm. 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 Mhm.
Zile umekula mama sijui.
So, ile kazi ulifanya kwa muda gani?
Hiyo kazi nilifanya kama sijui miezi 8.
Mm. Ukawa umebwaga mchongo. Ilikuwaje mpaka ukaacha kazi?
Niliacha kazi kwa sababu
Mm.
kwanza nilimisi tu yani hela yangu.
Mm. Mm.
Kwamba nafika sehemu najilipia bili so mpaka nisubiri mwisho wa mwezi.
Mm. Mm. Ah, yaani ulitaka kuwa na kitu chako.
Ya nataka kuwa na kitu changu.
Mm. Wakati huo ulikuwa na shilingi ngapi?
Wakati huo nilikuwa kama na 800,000.
Mm. Mm. So ukataka uanzishe cha kwako. Tuambie mapigano yalikuwaje kutoka kwenye kufanya tu kazi wewe upewe hela mwisho wa mwezi mpaka sasa ili ni jambo ni la kwako ili upate hela.
Mapigano yalianza, sikuacha kwanza kazi moja kwa moja.
Mm.
Nilianza kwa kujiajiri nikiwa ndani ya kuajiriwa.
Mm. Ukajiajiri na nini?
Kuuza juisi Milk Garden.
Mm. Mm. Ulikuwa unauza kwa mfumo gani? Kwa sababu wewe umeajiriwa huku, sasa unauza vipi?
Niliajiri mtu.
Mm. Mhm. Tupe strategies ilikuwaje kwaje? Yaani mpaka hiyo biashara ikaanza wakati huo bado uko kazini.
Nilianza kwa kujenga kibanda cha mbao.
Mm. Kwenye 800,000 ile ile.
Kwenye 800,000 ile ilikosti kama 600,000.
Mm.
Nikiwa bado najitafuta hela za blender, friji, hivyo.
Mm. Mm. Baada ya hapo ukawa goli limefunguka kule, huku umeajiriwa na wewe pia na wewe umemwajiri.
Huku nimeajiri.
Yaani wewe huku ni kuna mtu unamuita boss, na wewe ukifika sehemu kuna mtu anakuita boss.
Ndio.
Yalikuwa ni maisha ya namna gani wakati ule?
Nilikuwa ni maisha magumu sana kwa sababu huwezi jua mtu kauza shilingi ngapi, aidha anakuambia hali ngumu ni kweli au uongo, huwezi ukajua, ni kumwachia Mungu.
Mm. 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 Mwisho wa siku ikawaje sasa ukaacha sasa kabisa yani? Na ulimface vipi bosi wako?
Kwanza sikuongea chochote, kazini niliondoka tu kama ni
Mm. Mm. Siku mbili haupo, siku tatu haupo, nne haupo, Walikutafuta?
wiki, mwezi. Sisi kazini kwetu unaweza hata ukaaga anaumwa hivyo, bosi akawa busy na mambo yake akaajiri watu, siku mmejisikia kurudi, hata leo nikisema nirudi narudi.
Mm. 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 Okay, sawa. Kwa hiyo mapigano yakaenda yakaendelea upande wa pili. Ehe, hiyo kazi yako imekuwa ni kazi ya namna gani?
Ni kazi yenye changamoto.
Yaani ukisema uielezee.
Ni kazi yenye changamoto, pia ni kazi naweza kusema ni kazi yenye ushawishi mkubwa kwa kijana mdogo kama mimi kuwa na biashara.
Mhm. Mm. Mm.
Sio mpaka ni tuseme yani, sio mpaka nimuombe mtu hela kwamba nahitaji hela ya kula ndo niishi.
Mm. Kwa ni kazi ambayo ina faida kiufupi.
Na faida pia na hasara.
Mm.
Hasara zake ni kipindi cha masika.
Biashara haiendi kabisa.
Hamna kabisa. Labda utafute cha
Bwana nani atakunywa juisi na baridi lote ile?
inabaki sasa wale wateja ambao yani ambao wanaelewa kwamba juisi haina msimu, kwamba sijui ni mvua nitakunywa hivi.
Ni koma. Kwa ambaye anatutazama hapa na anataka kuanzisha biashara ya juisi, vitu vipi anatakiwa aweze kuvizingatia?
Cha kwanza ni usafi, cha pili kutokata tamaa.
Mm.
Hata kama juisi zimeisha usikate tamaa.
Mm.
Zimebaki usikate tamaa wala kuvunjika moyo.
Mm. Sawa. Biashara yako inaitwaje? Inapatikana wapi pia? Watu inabidi wafahamu. Na juisi za namna gani?
Ni juisi za matunda.
Ehe. Hapo sasa ongea kabisa vizuri. Ehe. Twende kazi.
Ni juisi za matunda kama embe, passion, parachichi, beetroot, tikiti, yani ni mchanganyiko wa matunda mbalimbali.
Mm.
Pia kuna tende, tende korosho.
Mm. Mm. Sawa. Biashara inapatikana wapi? Watu wafahamu.
Biashara inapatikana Meru Garden, karibu na kituo cha afya cha Nyasubi.
Mm. Mm. Sawa. Eh bana, tunamalizia malizia hapa. Ukiwa umetoka kazini, Ratiba yako inakuwagaje?
Ratiba yangu kama sina kazi ya kufanya yoyote ambayo iko nje na nyumbani, siwezi nikatoka. Lakini pia kama yani kuna kivuruge wangu ni yule akikupigia simu ndala mkononi. Anajua kabisa leo hamlali nyumbani.
Tubebe chaja tuondoke nayo.
Tubebe tu chaja na kadi.
Tutakapolala itajulikana huko huko. Okay, sawa. So tumalize. Shout out kwa watu watano ambao unawakubali sana.
Nakubali.
Pengine kutokana na system ya maisha yako hivi, kuna muda kuna watu unawakubali sana, lakini kutokana na system ya maisha sometimes inafanya hamuwasiliani na nini, umeelewa vizuri. So watu watano hata kama ambao unawasiliana nao, ambao pia watu wangependa waweze kujua kabisa hawa watu unawakubali.
Wa kwanza ni mamangu. Wa pili ni baba yangu.
Ah, mimi si neno, tuendelee.
Wa tatu ni kivuruge wangu Violet. Wa nne ni wateja wangu, nawapenda sana sana sana.
Watano.
Watano
Bana.
ni bebi wangu mpya.
Bana, baby mpya pia amepewa mashavu. Asema kaka mbali nafasi ya tano. Eh? Baby jiangalie kidogo, ongeza juhudi sio? Anyway, sawa. Mimi nimefurahi sana kuwa na wewe hapa kwenye Zakazi Podcast kwenye episode yetu hii ya tatu, season yetu ya kwanza. Neno lolote unaloweza kuzungumza kwenye Zakazi Podcast.
Usikate tamaa.
Na mimi tena sasa.
Yeah, usikate tamaa kwenye chochote unachokifanya.
Bana.
Ongeza bidii. Pia usimwamini mtu kwa 100%.
Nisimwamini mtu. Bana.
Usijiwekee matarajio kwa watu.
Bana. Bana, mimi nimepewa ushauri bwana, nisimwamini mtu, nisiweke matarajio kwa mtu yoyote yule. Si ndio?
Ndio.
Hata kwa mamangu.
Ah, mama sawa.
Mzee. Mzee achelewi.
Anaweza akazingua.
Anyway, sawa bwana, tutakutana next time. Hii ni Zakazi Podcast, mtu wangu. Unachotakiwa kuweza kufanya tu ni kwenda pale mjini YouTube kama kawaida, make sure umesubscribe, alafu ukiweka ile notification on pale unakuwa unapata vitu vyote vizuri kinoma noma zaidi sana. Till next time, hii ni Zakazi Podcast. Behind the camera yuko Jumanji. Bana, tisha sana. Cameraman mwingine pia yuko hapa, anaitwa cameraman?
Violet.
Anaitwa Violet pia cameraman mwingine. So asante kwa the team yote ambayo imefanikisha Zakazi Podcast kwa siku hii ya leo. Ciao.
Bye, karibuni na NowNow Juice. Nawapenda.
Yeah man.